Amen. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Warumi 10:17 Biblia inatukumbusha ya kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe mpendwa mtu wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba imani ina chanzo chake, na ili uweze kuwa na imani lazima uwe ni mtu wa kusikia. Na unasikia nini? Unasikia neno la Mungu. Okay, natamani tujiulize, kwa siku unasikiliza nini? Unasoma nini? Unaona nini? Kile unachokisikia ndicho kitakachojenga imani yako. Kuna mtu anakuambia nimeomba muda mrefu sijapokea kutoka kwa Mungu, lakini mara ngapi amesikia kutoka kwa Mungu? Kumbe tunapoenda mbele za Mungu pia tunahitaji kusikia kupitia neno la Mungu. Ni rai yangu kwako mpendwa mtu wa Mungu, kila siku ujiwekee muda wa kumtafuta Mungu kwa njia ya neno lake. Soma neno kila wakati. Unaposoma neno kila wakati utaisikia sauti ya Mungu kupitia neno. Unaposikiliza mafundisho ya Mungu utaisikia sauti ya Mungu kupitia mafundisho unayosikiliza. Na imani yako na imani yangu itajengwa na tutaweza kumwona Mungu katika maisha yetu na tutafanikiwa kwa viwango vile ambavyo Mungu amevikusudia. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amina.